Shughuli, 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 shughuli. Ngumu kumeza, eh. Shughuli, shughuli, shughuli. Ngumu kumeza, eh.
Naitwa Paka aka Mr. Cash, ni mkurugenzi wa Fino Production na niko hapa kwa ajili ya jambo moja. Nimetafuta sana mtu anayeweza kunisaidia katika ishu za sanaa, nikawa nimeelekezwa kwako. Hiyo ni kutokana na uwezo wako uliokuwepo nao. Kwa hiyo nikaona si vyema nikikuacha, that's why nikaamua kukufuata kuja mpaka huku, lengo ikiwa ni kwamba tuondoke wote mjini ili uweze kufanya shughuli za sanaa. Maana nimeambiwa sifa zako kwamba umeshawahi kufanya kabla, ila ndo hivyo kubahatika kufanyaje kupiga hatua iliyo kubwa zaidi. So kwa sababu na mimi nimekuwa na ndoto hizo, sasa nimeona ni bora nikufuate ili tuweze kuunganisha mawazo yetu ili tuweze kufanya kitu ambacho kitakuwa ni bora zaidi.
Kwanza mi nimefurahi sana, yani kwanza nimefurahi sana, yani kama ingewezekana nikafunguliwa ndani ya mwili ikaonekana nafsi jinsi ambavyo inashangilia inacheza mziki, mi nadhani kwamba kabla sijafika mbali, aliyekupa taarifa zangu ni nani?
Hiyo mbaya sana, hiyo mbaya. Hamna shida, wala hutakiwi kuwaza sana kuhusu hayo maswala. Kikubwa ni kwamba kuwa na imani, kuwa na imani ni jambo jema ambalo linakwenda kutokea huko mbele yetu.
Asante. Mi na imani kwamba kwa kuwa Mungu amekuleta kwangu, mi na imani nitafanya kwa bidii na nitaongeza bidii, kwa sababu ni kitu ambacho ni maisha yangu, sema tu nilifeli kwa sababu ya uchumi. Kama unavyojua kwamba hakimu wa maskini ni Mungu.
Hiyo mbaya sana hiyo. Mbaya sana. Watu wengi kweli wameshindwa kutimiza ndoto zao kwa sababu ya umaskini, lakini kidogo kidogo sisi umaskini tushakwepana naye. Basi sawa, hamna shida. Kwa hiyo tunaweza tukaongozana.
Basi sawa, mi muda huu nipo tayari kuongozana na wewe, lakini kama unavyofahamu, acha niwaage ndugu zangu hapa alafu tuondoke. Sawa.
Shughuli, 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 shughuli. Ngumu kumeza, eh. Shughuli, shughuli, shughuli. Ngumu kumeza, eh. Shughuli, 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 shughuli. Ngumu kumeza, eh.
Unaonekana kama mazingira, mbona kama sioni dalili yote ya mtu kama mazingira haya, ndugu yangu.
We shekhe, wanipatia fantashilo eh? Na mimi siwezi kuliacha. Unajua kabisa shekhe, uaminifu huvutia riziki na khiana huleta ufakiri shekhe eh? Ukiona khiana kabisa unakuwa maskini, na mimi naweza kuona vitu kama hivi nikae pembeni eh? Lazima nikuhakikishie kabisa kitu chako kinaenda sawa.
Okay, sawa, ila nachokuomba na kusisitiza tena, naomba awe mbichi. Hakikisha awe mbichi, awe hajajihusisha na mwanaume yote yule. Yaani mimi sitaki mtu ambaye amejihusisha na mwanaume wala, nataka mbichi, like serious, mbichi kabisa.
Mbichi?
Mm.
Kwani shekhe, wewe mbichi wataka kumfanya nini eh? Maana nakuona wakazia mbichi mbichi, hiyo mbichi mbona waikazia sana shekhe eh? Unajua nyie madokta huwa hamwaminiki, au wataka kumtoa kiungo cha mwili mm? Unajua shekhe, uwe mwaminifu kama nilivyokuamini mimi. Mimi nakutafutia kitu kilichonyooka. Shekhe ndio yule pale, ndio yeye, piga honi shekhe wane, ni yeye.
Unaweka ndo yeye, Anaweka naye kabisa.
Shekhe, yani mimi nakwambia, mimi wafanya vitu sio vya kubahatisha, naongea kitu cha ukweli.
Okay, sawa.
Wewe mbona wapigiwa honi mara mbili mbili, hautaki kugeuka eh? Wajifanya na kiburi sasa.
Yaani ningejua kama ni wewe mpuzi, hata nisingegeuka. Kumbe ni wewe mshenzi. Afu alina hataki. Kaka, habari yako?
Salama. Shit. God damn it. Mbona anaondoka?
God damn it.
Mbona anaondoka?
Yaani mimi mwenyewe shekhe sielewi, eh? Lakini wewe mwenyewe umeona anakaribia kuja kwenye mfumo.
Unajua jinsi gani na shida naye sana, muhimu sana yule.
Yaani huyu ni Gilgamesh. Kwa nini?
Unajua jinsi gani na shida naye sana, ya muhimu sana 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 sana.
Lakini shekhe, wala usiwaze, eh? Mi lazima nilipambanie hili. We watu wa Fantashil, mie isiwezi kuiacha.
Ila unawaka naye hajawahi kuwa na mwanaume yote katika maisha yake.
E, na uhakika shekhe wangu.
Na kusisitiza tena, una uhakika?
Ndio.
Okay, let's do something.
Karibu.
Asante. Kaka yake Zainabu, niko naomba nikopeshe mchele.
Nikukopeshe mchele leo? Wewe tena leo ndo akunifuata mimi nikukopesha? Nilishakwambia hayo maisha unayoishi wewe sio sawa, yaani sio sahihi kabisa, hayakufai. Haya, ona sasa, hao mabwana wako leo hawajakupa hela. Yaani binti ya watu kila siku na danga, kila siku kwa mwanaume, kesho huku, yaani kama maandazi ya mia mia. Haya, leo kwamba una hata mia wiki nzima. Haya, unataka kiasi gani?
Robo.
Laba navodeka sasa. Afu wewe nishakwambia kwamba hiyo tabia unaifanya sio sawa. Nilikwambia ipo siku atakutokea puani. Ona sasa leo huyo mtu leo akukopa hizo hela kila siku unazopewa unazipeleka wapi? Sasa wewe nenda ukapike ule ushibe, usiniletee hela yangu. Shika. Asante. Sasa wewe nenda ule usahau kuniletea hela yangu, utajua sura yangu. Sijafikiri mbali. Je, unakuta mtu anadanga huku kwa mwanaume lakini sijui hela anazipeleka wapi basi.
Shubiri, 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 shubiri. Ngumu kumeza.
Bwana Manumba, ujue ujili swala la sanaa mimi liko katika moyo wangu, yaani ni jambo ambalo kila nikilala naliota. Natamani sana tuweze kutengeneza kundi la sanaa.
Mi binafsi nadhani kabla ya kufika huko, kwanza ni kushukuru Mr. Cash kwa sababu nadhani kwanza sikutarajia kama ningekuwa hivi nilivyo kwa sasa. Unazidi kunithibitishia kwamba ni kweli unamaanisha unachokisema. Mimi pia sintokuwa mnyonge wala sintokuwa mpuuzi kwako, isipokuwa nitapambana, nitajituma na nitakuonyesha kwamba hujakosea, na imani kwamba kupitia wewe Mr. Cash, Nyakanazi inaonekana. Nipo tayari kusapoti.
Sasa wewe kwa uzoefu wako unapendekeza tuishi na jina gani ambalo litatunyanyua kidogo tukaenda mjini?
Mi binafsi nilikuwa naonelea vipi kama tukiliita Hatua. Ni jina zuri na lina maana kubwa pia.
Hatua.
Naam.
Hatua. Wow. Ila tulibadilishe kidogo kwa sababu tunataka hii ishu iende kimataifa. Kwa lazima tutumie jina ambalo kidogo hata hao mataifa wengine wakisikia basi wanaelewa. Kwa tuite Step.
Jina zuri sana, japokuwa sikufikiria kwa kiwango hicho, lakini nimependa hilo jina.
Na vipi kuhusu wasanii, tunawapatapataje wa kuweza kujiunga katika kundi letu hili?
Kuwapata wasanii kunawezekana, kwa sababu kuna njia nyingi sana za kuwapata wasanii, lakini njia bora mi naona hii hapa. Kama tutachukua mabango, yani tutengeneze mabango, yani mabango tubandike mtaani kwamba tunahitaji wasanii.
Hilo linaisha hii. Sasa nimeona kwamba kichwa chako kinachangamka sana.
Yaani kichwa chako kinachangamka. Nashindwa kuelewa kwamba unakulaga mandazi kwa sababu anakwambia mtu anayekula mandazi kichwa chake ndio kinachangamka kidogo, ila nikupongeze kwa hilo. Kwa hiyo kuhusu mabango usijali, usijali kabisa, hilo limeisha. Na hata nimtumie ujumbe secretary, unavyotoka hapa pita pale mapokezi, utakuta nimeshamtumia ujumbe, na mtumie ujumbe hapa kwenye email, mwambie kwamba nimesubiria mabango, atakupatia mabango uende nayo mtaani huko kwa ya bandi, kwa bandi. Bwana Manumba, have a good day. Hiyo nzuri sana hiyo. Hiyo nzuri sana hiyo, nzuri sana hiyo. Nzuri sana.
Chawi upo. Chawi upo.
Upo.
Haiwezekani mtu hana nguo za kuvaa, nguo anazozivaa zimechomeka chanika, anaokota makopo. Sisi ambao kidogo tumevaa suti tunapendeza, hatutajiriki. Eti yeye mwokota makopo katajirika. Huo si uchawi?
Mimi nadhani atakuwa ameiba.
Ameiba, yani angekuwa ameiba na sisi tushawahi kuiba. Au unajikatarisha leo eti?
Tunaiba sawa, sisi hatutunzi, tunakula mandazi.
Ila mimi nikifikiria huu umri ndio nao, tangu nazaliwa mama ananizaa, ningetunza mia mia mpaka sasa hivi sio kabisa, nina kibunda, nina gari, kila kitu. Yaani nakuja kuzidiwa na paka mwokota makopo, kaanza kutunza hela juzi juzi mia mia, sasa hivi ana gari. Haya, je, sisi ambao tulizaliwa zamani?
Kamebadilisha na majina,
Kanajiita ka Mr. Cash.
Sio Mr. Cash tu, hadi Mr. Wire.
Itakuwa kalichukua ile majina ya Diamond, mana Mr. Cash, Mr. Wire, Mr. Don Julio, unajua?
Alafu kweli eti
Mr. Trans nani? Nani? Transaction.
Hujui.
Unalijua?
Ah, we hujui tu.
Hivi kwanza tukishakuwa chawa wake, kwanza atatukubalia? Tulipokuwa tunamcheka.
Ah, we
Leo hii tunasema eti sisi tukawe machawa.
Yule kashasamee sasa hivi.
Kashasahau au?
Hatujui kwanza.
Eti hatujui, hatujui. Wewe ulipokuwa unasema eti yeye ni kichaa, ana ni mwokota makopo. Eti hatujui.
Wewe anakumbuka.
Amesahau.
Twende. Twende. Au
Twende.
Karibu sana Dr. Damos.
Asante.
This is my office.
Wow, you have a good and fantastic office. Congratulations, Maniga.
Thank you na baba.
That's good.
Yeah. Napenda kumshukuru sana kwa sababu pasina yeye pengine huenda nisingeweza kuwa kama nilivyo. Naamini maneno ya watu kwamba ndiye mtawala wa ulimwengu kwa sababu anakubeia chochote unachokitaka katika ulimwengu wake. Vipi kwa upande wako wewe?
Upande wangu mimi hakuna shida kabisa, kwa sababu naishi katika imani hii na hamna kitu kikubwa katika imani hii ukiishi katika mipaka yako. Watu wengi wanachukia sana imani hii cause wanashindwa kuishi katika mipaka yao. That's why wengi wanaichukia sana imani hii. Ila ndugu wangu, hamna kitu kikubwa kuishi katika mipaka yako, na ukizingatia mipaka yako na kukishia, utafurahi sana katika maisha. Labda nikuibie siri mdogo wangu, nini nilipomaliza elimu yangu ya udokta nilihangaika sana kutafuta kazi, kutafuta ajira katika hospitali tofauti tofauti. Ilinipelekea mimi kupitia vitu vingi sana, kwa sababu nilikuwa sina any power to convince anyone ili nipate ajira. Lakini nilipoingia katika imani hii, imenifanya leo hii nina nguvu, nina ushawishi, ninaweza kufanya chochote kile katika dunia hii. Na hiyo ilinifanya na ikanipa nguvu, nikaenda katika hospitali moja. Nilipofika tu pale nikapokelewa vizuri, viti vyangu nikatoa, nikapata ajira moja kwa moja.
That's why leo hii nipo kwenye hii imani. So unachotakiwa mdogo wangu kuishi katika imani na kuzingatia mipaka yako. Na bahati mbaya umegeiwa asali kabla ya shubiri.
Unamaanisha nini?
Just cool and wait. Mr. Parker, just wait and cool. Have a good day.
Baya sana, baya sana.
Ngumu kumeza.
Haya, huo muda wote ulikuwa wapi?
Mungu anatoa hela.
Wapi?
Mimi nimeenda kutolea hela pale chini ya soko.
Aya, mkata shilingi ngapi?
3200.
Unaona sasa? Ndio maana nilikwambia uende kwa Kagoroba Cash Point. Nilikuwa na akili timamu. Eh bana, ukitaka kutoa pesa zako M-Pesa, Halo Pesa, Mixx by Yas, muone Kagoroba. Na sio hilo tu, hadi huduma za kibenki jamaa anatoa. NMB, CRDB, Azania Bank, yani jamaa amejaa tele. Ukienda pale ni keshi, bila kusahau phone accessories. Bana, jamaa anapatikana kwa namba za simu zinapita hapa chini. Kagoroba Cash Point. Wewe kwa hiyo unanisikiza muda wote unamtangaza Kagoroba, umesimama bana, nisubiri. Leta hela zangu. Leta bana. Leta. Sina kutuma enda Kagoroba Cash Man unakaa hapa. Mbia Kagoroba yuko Gungwe Road, uelewi. Nenda nyumbani. Muone. Kagoroba si Bugangwe Road hapa shida.
Kuna muda na waza singezaliwa, maskini kila sehemu nakataliwa, kula kwangu mimi ni kwa kutupiwa, fungu langu lini nitajaziwa? Maisha leo yamenilemea, msalaba sina wa kunibebea, shida magonjwa yote yamenizidia, hata sijui nani wa kuniokoa. Maskini niliutamani utajiri, nikatumia njia za asili, asa leo ninaumiza akili, asali imegeuka shubiri.